YouTube channel Mwalimu Lydia Mcharo, na wewe unaitufuatilia kupitia Facebook, na wewe ambaye umepata neema kutufuatilia katika Rehoboth Online Radio, nikukaribishe tena mchana wa leo katika kipindi cha Lunch Hour. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema toka asubuhi mpaka saa hii. Tunaamini ni kwa uwezo wa Mungu wala si kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema yake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili yetu wote. Tunaamini kwamba mkono wa Bwana umeendelea kuwa pamoja nawe, ameendelea kukulinda hapo kwenye kazi yako, ofisini, nyumbani, barabarani, kwenye biashara yako. Bado Mungu ameendelea kutembea na wewe. Kama ambavyo kwa wale ambao tulikuwa wote asubuhi tuliangalia katika kitabu kile cha Ayubu 38 mstari wa 12 na 13 ya kwamba je, umeamuru mapambazuko yako tokea alfajiri, miisho iketishwe mahali pake, waovu waketishwe mbali, wakung'utwe wakae mbali. Asubuhi tunaanza tunayaamuru mapambazuko yetu, lakini pia na mchana tunatamani tuendelee kutembea na uwepo wa Bwana. Basi ni muda mwingine ambao Bwana ametufanyia, tunamfurahia Mungu wetu na kumshangilia, tukiamini ya kwamba na wewe umefanyiwa nafasi na Mungu. Amen. Basi nikukumbushe wewe ambao unatufuatilia kwa njia ya mtandao wa YouTube channel, kama hujasubscribe kwenye hii channel yetu, naomba usubscribe na pia kumbuka kulike na kushare kwa wingi kadiri uwezavyo. Lakini pia wewe wa Facebook unaweza ukashare ile link kwa wengine, na pia unaweza ukawakaribisha kuendelea kutufuatilia katika YouTube channel Rehoboth Online Radio au kupitia Facebook kama unavyotumia Facebook. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikukumbusha kwamba tunapokuwa kwenye kipindi chetu, namba za simu zitakuwa zinapita pale chini kwa wewe unaifuatilia kwa Facebook na YouTube, ambao ni 0758940388. Ni namba ambayo unaweza ukatuma maombi yako, ukatuma pia au unahitaji ushauri, na ni namba hiyo hiyo ambayo unaweza ukatuma sadaka yako kwa ajili ya kutembea nasi katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaenda mbele za Bwana, watu wa Mungu, tumshukuru Mungu mchana wa leo. Tutafakari wema wa Bwana, lakini pia tujiendelee, tujiweke wakfu mikononi mwa Bwana. Maisha yetu yako katika mikono ya Bwana. Kwa hiyo kila wakati Paulo anasema dumuni katika sala, mkiomba katika roho kila wakati. Kwenye Efeso 6 nafikiri 17 pale 18. Dumuni katika sala mkiomba kila wakati katika roho. Na sisi tunatamani tudumu katika maombi. Mwingine anasema niko kazini sasa hivi siwezi kuomba. Bado unaweza ukaomba katika roho. Bado unaweza ukawa na unafanya kazi lakini ndani yako roho anaomba. Wewe unatakiwa tu usimzimishe. Unaweza ukawa unafanya kazi lakini ndani unasikia kuna sauti unanena kwa lugha. Ndio kuomba katika roho all the time. Unaenda kulala unamwambia Bwana nalala lakini roho yangu iendelee kuomba, na itaomba, na utakuwa unaona vitu katika ulimwengu wa roho ambavyo hivyo vitu kabisa ukivifanyia kazi, maisha yako katika ulimwengu wa mwili yanakuwa ni maisha ya ushindi kubwa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunalibariki jina lako takatifu. Asante Bwana, asante kwa mchana wa leo. Asante kwa baraka zako, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukarimu wako. E Bwana, tukurudishie nini kwa wema wote uliotutendea? Tukurudishie nini kwa ukarimu uliotutendea Bwana, kwa kutupa maisha, kwa kutupa furaha, kwa kutupa uzima? Tukurudishie nini? Tunaungana na Daudi katika ile Zaburi ya 116 mstari wa 12 na 13 ya kwamba tutakipokea kikombe chako cha wokovu na kulitangaza jina lako. Mungu wetu wa mbinguni, Hezekia anasema sio wafu washukao shimoni wanaokusifu, bali ni wale walio katika katikati ya kusanyiko la watu. Ingali bado umetupa uhai Bwana, ingali bado tunapumua, tunakutukuza, tunakushukuru, tunasema asante. Endelea kuachilia ndani yetu moyo wa ibada. Endelea kuachilia ndani yetu roho na shauku ya kukupenda wewe kuliko kitu chochote. Endelea kuachilia ndani yetu bidii ya kutafuta uso wako mchana na usiku na asubuhi na jioni. Endelea Baba yetu wa mbinguni kufanyika nguvu katikati ya maisha yetu, kwani neno lako linasema katika Nehemia kwamba furaha yako Bwana ndio nguvu zetu. Tunaomba Bwana ukatupe furaha. Tunaomba ukatupe nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Tusitishwe na mazingira tunayopita, tusitishwe na dunia, tusitishwe na changamoto mbalimbali. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba utushike kwa mkono wako wenye nguvu.
Asante kwa ajili ya kaka na dada anayetufuatilia. Asante kwa ajili ya baba na mama anayenitazama wakati huu na kunisikiliza. Ninaomba damu yako Yesu ipite kwa kila mmoja anayepita kwenye changamoto za ugonjwa. Naomba uponyaji, uponyaji kwa huyo mama, uponyaji kwa huyo baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini wengine wanapita kwenye changamoto, e Bwana, za kiuchumi. Tazama biashara zao zimeanguka, zimefilisika. Mungu wetu, wewe ni Mungu unayeweza kufanya kuliko tunavyoomba na tunavyowaza. Ni Mungu ambaye unaweza kuturejeshea hata yale yaliyopotea kwa wakati mmoja. Ni Mungu ambaye ulitumia jiwe moja kumwangusha Goliath. Ni Mungu ambaye unaweza kufufua yaliyokufa. Rabo shakataya rika rabosiki rimando. Pita kwa huyo mama, fufua yale yaliyokufa ndani yake, fufua biashara yake, fufua uchumi wake, fufua ndoa yake, fufua watoto wake. Yamkini wanapita katika roho ya mauti, roho ya ukiwa, roho ya kukata tamaa. Katika jina la Yesu ninaomba neema yako Bwana iwe juu yao. Ninaomba neema yako ikae juu yao katika jina la Yesu. Ribo shatabasaka horia mashenderebosaka rabakuria rika rabosiki rimando robo shatarabasika rika rabosiki riando robo shatabasika. Mchana wa leo Bwana, wengine wamefika makazini wamekutana na vita. Mchana wa leo wengine wamepita kwenye changamoto, wengine wamepita kwenye kesi mbalimbali. Ninaomba neema yako iendelee kuwa pamoja nao. Riko saka, wengine wanapita katika kuinuliwa kwa upya. Bwana, watie nguvu na endelea kuwakumbusha ndani yao ya kwamba wewe ndiye uliyetenda. Waendelee kukuabudu wewe, tuendelee kukupenda wewe kwa mioyo yetu yote. Riko sata bayanda rabo shaka taya mando robo sika rika rabo siki rimando robo siki rianda ropo siki ripo saka taya. Elekeza hatua zetu Bwana katika neno lako. Oh, elekeza hatua za baba huyo katika neno lako. Elekeza hatua za mama huyo katika neno lako. Uovu usije ukatumiliki, uovu usije ukamiliki, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rabo shakataya rika rabo sika. Wengine Bwana robo siki ribo saka wanapita kwenye misiba na changamoto mbalimbali za kuondokewa na wapendwa wao. Tunaomba faraja yako mchana wa leo Bwana, tunaomba faraja yako isiondoke kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaingia katika msimu mpya Bwana, wavushe salama katika jina la Yesu. Rika sata bayanda rabo sheketaya mando robo sika rika rabo siki rimando robo siki rianda rapa kuria mando robo siki rimanda rapo saka. Wengine wanapita kwenye huzuni, e Bwana. Oh, rika shata basaka, kumbuka Bwana mioyo yao. Wako ambao wanapita kwenye changamoto mbalimbali, wengine ni ndoa zao, wengine ni watoto wao, wengine ni biashara na uchumi umekuwa mgumu. Mungu wetu wa mbinguni, wewe ni Mungu wa yanawezekana. Umesema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Tusaidie Bwana kuamini katika neno lako na katika nguvu zako, katika jina la Yesu. Mchana wa leo tunajiweka wakfu mikononi mwako kwa damu ya Yesu. Sema nasi e Bwana, kwa nguvu ya Roho yako Mtakatifu, tuwezeshe kuvuka, tuwezeshe kushinda. Karabosikiribosaka rabakuriandaraboshaka rabosekeribosaka rabakuria rika rabosindi rimando robo sikirianda rapa kuria mando. Omba mtu wa Mungu na initazama, jiachilie uweponi mwa Bwana. Rabo shaka taya mando robo sika raba kuria, jiachilie uweponi mwa Bwana mwili wako, nafsi yako na roho yako. Raba sikiria bosaka vitakaswe kwa damu ya Yesu. Koria mashetere bosaka, upate kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Rabo siki, tutakaswe dhidi ya kila matendo maovu. Rabo siki ribo saka raba kurianda rabo sheketaya maseketere bobosi orikara basindi rianda rabakuri mantira mashende rebo sika rika rabo siki rimando robo siki rianda rapo seketeri andora basa, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu ambaye umepata neema ya kuweza kututazama mchana wa leo. Tutaenda mbele za Bwana, tutajifunza kidogo. Kuna somo ambalo tulianza nalo wiki iliyopita na tumepita nalo asubuhi, linalosema ya kwamba mambo yanayotokea unapoamua au unapotumikia kusudi la Bwana au kusudi la Mungu katika maisha yako.
Na tumekuwa tunatembea na kitabu kile cha Kutoka 3, Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Neno linasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni mahali unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Na mimi nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimefikilia, tena nimeaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tunapita, nakwambia kwamba kuna mambo kadha wa kadha au mambo kadhaa ambayo tunatakiwa tuyajue pale tunapotumikia shauri la Bwana. Na jambo mojawapo nililosema ni kwamba ujue kadiri Mungu au pindi Mungu anapokupa kazi au assignment fulani ya kufanya, huwa tayari ameshapanga kila jambo. Tuliweza kuona namna ambapo Musa alizaliwa wakati ambapo Farao alikuwa anaua watoto wa kiume wa Waisraeli, na Mungu akamficha kwa namna ya ajabu, akampitisha, akahakikisha kwamba Musa amefichwa, amelelewa, tena amelelewa kwenye nyumba ya Farao, Akahakikisha kwamba amemkuza katika maisha ambayo yani angeweza kujua hata ni namna gani ataingia na kutoka kwa Farao. Lakini pia nikakwambia Mungu anapokuita atataka ashughulike pia na tabia yako au character, wanaita wazungu. Atashughulika na character. Character is all about how you act, you live, you talk, you respond to issues. Yani jinsi unavyokabiliana na maisha yako, unaonekanaje, unaongeaje, unaaminikaje, character. Ukipata hasira, yani ukikuta mtu amekuudhi unakuaje, hiyo ni character ya mtu. Kwa hiyo tukasema kwamba lazima ashughulike. Tunaona kabisa Musa alipelekwa jangwani akakaa miaka 40 akiwa anachunga kondoo wa baba mkwe wake, anachunga ng'ombe, alipatia mke huko huko jangwani. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa anashughulika na character ya Musa. Kumbuka nilichokuambia toka kwenye vipindi vilivyopita kwamba Musa alipona tu wenzie wanapigana, Misri na Mwibrania, alienda akampiga yule Misri akamuua, akamzika, akamfukia kwenye mchanga. Lakini neno linasema akaja akataka tena kuwasuluhisha Waebrania, wakamkatalia, wakamwambia wewe unataka kutuua kama ulivyomuua yule Misri jana. Kwa hiyo hicho kitu kikamfanya Farao alipopata taarifa kwamba Musa amemuua Misri, Farao akaanza kumtafuta. Kwa hiyo Musa ikabidi atoroke. Kaenda kakaa nyikani miaka 40. Na ukija ukisoma huku chini unaona kabisa Mungu anapomtokea anamwambia geuka. Anaona kile kijiti, nafikiri Mungu akitupa neema tutaendelea nayo kesho. Anapoambiwa geuka, anapopewa assignment anaambiwa nenda Misri, nenda rudi kule, kwa sababu wale waliotaka kukua nimeshawaondoa.
Kwamba Musa ilibidi akae jangwani mpaka wale watu ambao waliotaka kumuua, ambao wangeua shauri la Musa, shauri la Mungu ndani ya Musa, Mungu alikisha wamekufa, ndo akamwambia Musa rudi. He was dealing with his character of Musa. Lakini alikuwa pia anataka kumuondoa katikati ya wale watu ambao wangeweza kuua vision ya Mungu katikati ya Musa. Haleluya. Kuna sana utatengwa, usije ukajiuliza maswali sana. Saa ingine Mungu anakutoa katikati ya hao watu ili aweze kunecha, aweze kumwagilia, aweze kupalilia kile kitu alichoweka ndani yako kiweze kuzaliwa karabasika. Kaambia kuna saa utakuwa isolated, lakini nataka tuendelee. Ni nini kitatokea pale ambako unaanza kutumika shauri la Bwana? Mungu atakupitisha katika mitihani mbalimbali. Mungu atakupitisha katika mitihani mbalimbali. Na hapa natamani tumwangalie. Hapa tunaona Musa alienda jangwani. Tunaona Musa alikaa kule akachunga, akachunga kutoka, fikiria kutoka kwenye nyumba ya Farao anaanza kukaa jangwani kwenye miti, mawe, majani, anapishana na nyoka, anapishana na ngedere labda. Mitihani, ulikuwa ni mtihani huo. Lakini nataka tumwangalie mtu mmoja anaitwa Ibrahim pia, naye alipita kwenye mitihani. Ibrahim kabla ya kufanywa kuwa baba wa mataifa, Mungu alimjaribu katika suala la uvumilivu. Alisemeshwa akiwa na miaka 75 kwamba atampata mtoto ambaye huyo mtoto anasema, Bwana anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa. Ngoja tusome Mwanzo 12:4. Mwanzo 12 mstari ule wa 4. Neno linasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Sasa ukisoma Mwanzo 12 mstari ule wa kwanza na wa pili anasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Amen. Anapewa ahadi na Bwana ya kwamba Ibrahim, toka kwenye nchi ya baba yako, toka kule Harani, nenda nchi nitakayokuonesha. Anasema ukifika huko mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 ndio nilisoma, anasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Haleluya. Mungu ameshampa ahadi Musa na maono ya Ibrahim, na maono ya Mungu kwa Ibrahim ni kwamba Ibrahim, out of you Ibrahim, I'm going to make the great nation. I'm going to make the nations over you. Kwamba utakuwa ni baba wa mataifa. Rabo shakataya ndaraba shaka. Utakuwa baba wa mataifa. Kwa hiyo anamwambia ondoka. Anapomwambia ondoka ni kipindi ambacho Ibrahim ana miaka 75. Anamwambia ondoka, nenda kwenye hiyo nchi nitakayokuonyesha. Haleluya. Ukisoma Mwanzo 21:5. Mwanzo 21 mstari ule wa 5, neno linasema naye Ibrahim alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Hello. Naye Ibrahim alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Usoma mstari wa 6 anasema, Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Na anasema akasema, nani angemwambia Ibrahim Sara atanyonyesha wana, maana nimemzalia mwana katika uzee. Nimemzalia mwana katika uzee wake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, nimesema kwamba Mungu atakupitisha katika mitihani mbalimbali. Na katika hiyo mitihani anayokupitisha Mungu, mojawapo ni kupima pia uvumilivu wako, kuongeza nguvu ya uvumilivu ndani yako. Rabo shakataya. Mungu anataka anapokupa kitu ndani yako kuwe na uvumilivu wa kusubiri. Tabia ya Mungu ni kwamba atakuonyesha picha ya mwisho, lakini ataanza kuifunua kidogo kidogo. Mwingine anataka akiona leo, kesho akute vimesimama pale tayari, au avione saa hiyo hiyo.
Mungu wetu tabia yake ni kututoa utukufu hata utukufu, nguvu hata nguvu, na imani hata imani, kwamba you are gradually changed. Karabashatabasika. Not drastically, it's gradually. Gradual change. Mungu anakutoa, anakupitisha kidogo kidogo, anaufunua wema wake kidogo kidogo. Hiyo inakusaidia nini? Inakupa discipline, nidhamu ya uvumilivu, nidhamu ya kutafuta uso wa Bwana kila siku, nidhamu ya kutafuta fellowship. Wewe fikiria mtu ambaye anasemeshwa kitu leo alafu kesho kila kitu kimetokea. Je, huyo mtu atakuwa na stamina ya kutafuta uso wa Bwana kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Wakolosai. Wakolosai 1. Wakolosai 1 mstari ule wa 9 anasema na kuendelea. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Paulo anatuambia kwamba anawaombea wale Wakolosai. Ni maombi yetu na sisi sasa hivi kwamba Mungu atujalie tujazwe maarifa ya roho, na sio kujazwa maarifa ya roho tu, anasema mkizaa matunda katika ule wajibu ambao Mungu amewapa, na sio tu kuzaa matunda, anasema mtakapokuwa mnatembea katika ule wajibu Mungu alowapa, mtakutana na changamoto, anasema muweze kuwa na saburi na uvumilivu na furaha. Ibrahimu anaambiwa utakuwa baba wa mataifa akiwa na miaka 75, lakini hana mtoto hata mmoja. Haleluya. Hana mtoto hata mmoja. Lakini Mungu anamwambia ndani yako wewe watatoka mataifa. Tunaona tulisoma pale mwanzo kwamba alisemeshwa akiwa na miaka 75. Lakini hapa neno linatuonyesha kwamba alikuja kuzaa mtoto akiwa na miaka 100. Sara mwenyewe anasema Bwana amenifanyia kicheko. Ni nani angelijua kwamba katika uzee wangu au katika uzee wa Ibrahim nitampatia mtoto? Karabushatabasika. Naongea na mtu mmoja ambaye umekuwa unatembea katika maono ya kimungu, ambaye Mungu amekusemesha picha, amekuonyesha picha ya mwisho kama ile ambapo Habakuki anaambiwa iandike njozi hii. Oh, anasema iandike vizuri kwenye vibao, kila asomaye na afahamu, haitakawia kufikia. Anasema lakini ndoto hii si kwa majira ya sasa. Na mimi nataka nikwambie kuna vitu Mungu anakuonyesha, na hivyo vitu anataka uendelee kutafuta uso wake, anataka uendelee kuwa mvumilivu, unaendelea kuisimama kwa uaminifu, unaomba, unatenda, unafanya kazi kwa bidii, lakini bado una imani kwamba kile alichokusemesha ni lazima kitatokea, ni lazima kitatokea. Ibrahim aliposemeshwa, unaona anamjengea Bwana madhabahu. Ukisoma kwenye ile Mwanzo wa 12 kuna sehemu anamjengea Bwana madhabahu. Ukija tena kwingine kuna kipindi malaika wanamtokea anamwambia mwakani majira kama haya. Ibrahim anatoa tena sadaka, anajenga madhabahu. Karabo shatabasekeriando. Mimi sijui nasema na nani. Mungu anasema na wewe kwamba ameweka hicho kitu ndani yako, ni lazima kitakuwa. Anahitaji wewe kumfanyia ibada, anahitaji wewe kuendelea kujenga madhabahu. Madhabahu ya kwanza ni ndani ya roho yako. Anasema kwani hamjui ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yenu? Oh, ndani yako lazima uendelee kujenga msuli wa kutafuta uso wa Bwana. Uendelee kumwambia Bwana, kaa ndani yangu. Wewe Roho Mtakatifu keti ndani yangu na kujengea madhabahu. Naitoa dhabihu ya kwanza ni mwili wangu, natoa nafsi yangu na roho yangu. Oh, rika shanda rabakuri, amwambie Bwana, ninakutumaini wewe, sitaondoshwa, sitaondoshwa, sitaondoshwa. Ibrahimu alimtumaini Bwana, japo kuna kipindi hapa mke wake akamwambia, wewe, mimi naona tupate mtoto, hebu ingia kwa kijakazi hapo tupate mtoto. Mke wake alijaribu kumuondoa kwenye reli, lakini neno linasema hata alipomzaa Ishmael, Mungu akamwambia bado ahadi yangu iko dhahiri kwa mtoto atakayetoka kwenye viuno vyako, mtoto ambaye nimemweka apite kwenye tumbo la Sara. Karabushata. Tunaona katika miaka 100 anapata mtoto. Wewe umetembea kwenye hao maono kwa miaka mingapi dada? Umetembea kwenye hao maono kwa miaka mingapi kaka?
Au baba au mama, unayaonaje, unatazamaje maono Mungu aliyokupa? Unaamini kwamba ni Mungu ambaye atakufikisha mwisho au umeshaanza kukata tamaa? Sio saa ya kukata tamaa, ni saa ya kumwambia Bwana, ninaomba nguvu kutoka kwako, ninaomba uvumilivu. Haijalishi ninaachiliwa mitihani aina gani, naomba uvumilivu. Rabo shakataya, uvumilivu. Anasema utapitishwa katika majaribu na uvumilivu. Paulo anasema katika mwenendo wenu mzae matunda, lakini pamoja na hayo uvumilivu pamoja na saburi na furaha. Oh, unapomgoja Bwana, unapotembea katika wito wa Bwana, ukiwa unasubiria ile ahadi ya mwisho, ukiwa unaona ile picha ya mwisho jinsi unavyoiendea, mwambie Bwana, ninaomba nguvu ya uvumilivu, ninaomba saburi ndani yangu, kutulia. Rabo shakataya. Oh, usiwe mtu wa kuhamaki, usiwe mtu wa kukatishwa tamaa na mazingira. Anasema kuwe na saburi ndani yako. Haijalishi kelele zitazidi za adui, haijalishi mapito ndio yanazidi kuwa marefu, yanazidi kuwa magumu. Oh, ndani yako kuwe na saburi, ndani yako kuwe na utulivu. Unasema Lydia, tutanyamazaje? Nitawezaje kunyamaza? Nitawezaje kuwa na utulivu na napita katika changamoto? Neno linasema, oh, Ibrahim alipomwamini Mungu ilihesabiwa kuwa haki yake. Unapomwamini Mungu ni haki yako. You need rest. Unahitaji kupumzika, kutulia katika Bwana. Isaya ananiambia kwamba nyamazeni enyi visiwa, Bwana ajifanyie nguvu, mataifa wajifanyie nguvu. Mungu anaachilia nguvu zake penye utulivu. Pale ambako unakuwa umetulia ndipo Bwana anapokusemesha, ndipo Bwana anapo renew your strength. Oh, jifunze kwenye kila changamoto unaopitia kuwa na utulivu. Karaboshaka. Lakini Paulo anasema muwe na furaha pia. Uwe na furaha. Mwingine akipita kwenye changamoto, akiamka tu asubuhi akiulizwa habari asubuhi anasema mbaya. No, why mbaya? Furaha ya Bwana iwe nguvu zetu, watu wa Mungu. Haijalishi hujapata kile ambacho unakitafuta kwa Bwana. Anasema uwe na uvumilivu na saburi na furaha. Hatuoni mahali ambako Ibrahim anamnung'unikia Mungu zaidi ya pale ambako alimwambia Bwana, unaniambia kwamba nitakuwa mataifa na wakati ninaondoka atakayerithi nyumba yangu ni huyo Eliezeri Mdameski. Mungu akamwambia no, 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 no. Musa, atakayerithi nyumba yako ni yule atakayetoka kwenye, anamwambia Ibrahim, atakayerithi nyumba yako ni yule anayetoka kwenye viuno vyako. Hatuoni mahali ambako unasikia Ibrahim akamlalamikia Bwana. Hatuoni mahali ambako Ibrahim anaenda anamlilia Bwana, anasema, anaanza kumnyoshea Bwana vidole kwamba Mungu wewe ni Mungu aina gani? Why me, why me, why me, oh Lord Jesus. Hatuoni mahali ambako Ibrahim analalamika na kumwambia Bwana, mbona unanifanyia hivi, mbona unanifanyia hivi? Tunaona Ibrahim anajenga madhabahu, anamtolea Mungu sadaka. Na wewe jenga madhabahu, mtolee Mungu sadaka kwenye kile kitu alichokusemesha. Kuna vitu viwili ambavyo havipoteagi watu wa Mungu, sadaka yako na maombi yako. Popote unakopanda sadaka yako haitakaipotee unless umepanda kwenye udongo ambao sio. Na ndio maana kila mara unatakiwa kumuuliza Mungu, natakiwa nitoe sadaka yangu wapi? Haleluya. Mungu anapokubariki na kukutendea muujiza, sorry, baada ya muda unakuja kuona Ibrahim anampata mtoto. Nimesoma hapo, alipata mtoto akiwa na miaka 100. Sasa kingine nachotaka ujue, unapokuwa unatembea kwenye vision ya kimungu, Mungu atakupa kitu au atakupa hicho kipawa na karama, whatever alichokupa. Mungu hataki kile kitu anachokupa ili kufulfill yale maono alokupa, ili kutekeleza yale maono alokupa. Hataki hicho kitu kikutoe uweponi mwa Bwana. Hataki hicho kitu kiharibu mahusiano yake na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim anapewa mtoto. Kumbuka, Mungu amemwambia utakuwa taifa kubwa, mataifa watajibarikia kupitia wewe Ibrahim. Anapopewa mtoto, it's like Ibrahim akampenda sana Isaka. Unasema Lydia, unasema nini? Hebu tusome Mwanzo 22. Mwanzo 22 neno nasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wako nitakaokuambia.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wake wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka hiyo sadaka, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu amepewa tayari mtoto wa ahadi aliyokuwa anamsubiri, lakini Mungu anamwambia mtoe huyo mtoto. Hello. Anamwambia sikia Ibrahim, mtoe huyu mtoto sadaka ya kuteketezwa. Unajua sadaka ya kuteketezwa? Mtoe, kamweke kwenye madhabahu, washa kuni, mteketeze. Unamtoa moja kwa moja, harudi tena. Haleluya. Neno linasema Ibrahimu alitii sauti ya Bwana. Nimekuambia kwamba Mungu anapotaka kupeleka au kutimiza maono yake ndani yako, maono anayokupa, kuna vipindi utapita utajaribiwa. Kuna vipindi utapita kwenye mitihani. You will be tested for what God has said to you. Utapitishwa kwenye mitihani. Sasa Mungu atupe neema watu wa Mungu kushinda hiyo mitihani. Ibrahimu anaambiwa kamtoe mtoto wako wa pekee. Yamkini Mungu aliona kabisa Ibrahim nimempa mtoto uzeeni. Yamkini huyu Ibrahim anaweza akaanza kumpenda Isaka kuliko kumpenda Mungu. Nasema Lydia, unasema nini? Anambia kamtoe. Hello. Naongea na watu hapa. Neno la Bwana. Mungu amekupa kitu umekithamini kuliko kumthamini Bwana. Kitoe kile kitu madhabahuni pa Bwana. Sema Lydia, unasema nini? Mungu ulimwomba kazi, amekupa ile kazi. Lakini hiyo kazi ndio kazi inayokufanya usiende kanisani, ndio kazi inayokufanya usipate muda wa maombi, ndio kazi inayokufanya hata usijue mambo ya Mungu yanaendaje, ndio kazi ambayo imekutenga kabisa na Mungu. Hata sadaka sasa hivi hutoi tena, hata kuona tena wenye shida huwaoni, hata kufanya. Mungu anasema ya kwamba toa kile kitu kwa Bwana, na ndio maana tumewekewa kanuni ya kutoa malimbuko, sadaka ya malimbuko. Kwa nini ile sadaka malimbuko? Unapoitoa ile tunda la kwanza au zao la kwanza la kile kitu unachokifanya, unamkaribisha Mungu, anasimama kwenye kile kitu, anakuwa yeye ni yote katika yote. Oh, unasema Lydia, unasema nini? Umepewa kazi sasa hivi uende kanisani, umepewa huduma hutaki tena kwenda kanisani, umepewa watoto, ulikuwa unaomba Mungu nipe watoto, Mungu nipe watoto, Mungu amekupa watoto, sasa hivi unasema siwezi kwenda kanisani na bembeleza watoto. Ndio, bembeleza mtoto, lakini mbebe mtoto nenda naye kanisani. Rabo shanda raba kuria mando robo sika. Mwingine anasema kwamba Mungu ninaomba unipe mke, naomba unipe mume. Amepewa mume, amepewa mke, sasa hivi amekata hata kwenda kwaya. Haimbi kwaya tena, haimbi praise tena, haimbi tena, hata maombi haombi. Mnenda mbele za Bwana, mwambie Bwana ninatoa, ninakitoa hiki kitu mikononi mwako. Yamkini kimeshika moyo wangu. Daudi anasema moyoni mwako nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Umetoka kwenye kumtegemea Mungu, umeanza kutegemea hicho kitu Mungu alichokupa. Kimekuwa kama ndio Mungu wako, kimekuwa kama ndio mlima mbele yako, huwezi kusonga mbele tena. Unakiangalia hicho kitu tu. Ni ndoa unaiangalia ndoa asubuhi mpaka jioni, hutaki kwenda kanisani. Oh, wengine wamewazuia hata wake zao, hamna kwenda kusali. Nataka nikwambie dunia na vyote vinavyokaa hapa ni vya Bwana, na saa yote akitaka uende mbinguni utaenda. Je, umeandaje huko mbinguni? Unapofika mahali baraka Mungu anazokupa zinakufanya usimwabudu Bwana. Oh, unafika mahali unamkataza hata mtoto wako kwenda kanisani. Unamwambia huko kanisani wanakupotezea muda, na wakati wewe ulienda madhabahuni ndio ukapewa watoto, ukapewa huyo mke. Mungu anataka uvipeleke vile vitu mikononi mwake. Mwambie Bwana, umenipa mke, umenipa mume, umenipa watoto, umenipa kazi nzuri, visinitenge na wewe, na vileta madhabahuni pako. Unachukua sadaka yako unaenda nao pale madhabahuni, unatamka hivyo vitu vyote ambavyo baraka Mungu alizokupa, unamwambia Mungu, nazileta hizi baraka mikononi mwako, zisiwe sababu ya kututenga mimi na wewe. Uhusiano wangu mimi na wewe Mungu utaendelea kubaki pale pale, regardless of any blessing which you offer me. Oh, nitaendelea kukaa na wewe, nitaendelea kukupenda, nitaendelea kukuabudu, nitaendelea kukutegemea, sitaangalia vile vitu ulivyonipa. Karabu shakataya mandorobosika. Mungu anamwambia Ibrahim, mtoe Isaka madhabahuni sadaka ya kuteketezwa. Kwa nini? Ibrahim, yamkini miaka niliyokupa mtoto amekutoa kwenye uwepo, mlete, nipe huyo mtoto. Wakati wanapanda kwenda mlimani, Ibrahim alikuwa na Isaka. Anafika, anaenda anatengeneza madhabahu, Anamkamata Isaka anamweka madhabahuni. Yule alikuwa bado Isaka, lakini alipoketishwa kwenye ile madhabahu ili ateketezwe awe sadaka, ndipo ghafla Mungu anamwambia angalia pembeni utaona kondoo. Oh, ninataka nikwambie Isaka aliotolewa pale madhabahuni akafunguliwa kamba akaekwa pembeni, hakuwa tena Isaka. Alikuwa ni sadaka ambayo tayari ilishatolewa kwa Bwana. Alikuwa ni chombo kiteule cha Bwana. Kwa hiyo moyo wa Ibrahim tayari ulitengwa na Isaka kwa namna ya kwamba huyu nayemtazama sio Isaka yule nilikuwa nimemweka moyoni, bali ni sadaka ya Bwana aliyotoa akanipa mimi. Korabashandarabakuria. Unasema Mungu anamtoaje, anakupaje sadaka? Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili kwamba yote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kuna saa Mungu anatoa sadaka kwetu. Karabashakataya. Alipomchukua Isaka pale madhabahuni, Isaka aliotoka kwenye madhabahu alikuwa sio Isaka tena, ilikuwa ni sadaka ambayo Mungu aliachilia kwa Ibrahim. Kwa hiyo kama Mungu amefika mahali anakupa wewe sadaka, uwe na uhakika hiyo sadaka haiwezi kukutenga na Bwana. Uwe na uhakika kama umembeba mume wako ukampeleka madhabahuni, kama umembeba mke wako ukampeleka madhabahuni, kama umebeba watoto wako ukawapeleka madhabahuni pa Bwana, ukawatoa sadaka ukasema Mungu naleta, ukachukua na sadaka yako ukawaambatanisha pale, ukatamka kwa damu ya Yesu ambayo ni sadaka ipitayo sadaka zote, ninaleta kila ambacho ninaona kinataka kunishika. Nataka nikwambie wanavyotoka pale, huyo mume wako sio yule atakayekuwa anakutenga na Mungu. Huyo mke wako sio yule atakayekuwa anakutenga na Mungu. Wengine ni wanaume wakienda kanisani wake zao, unaenda unakaa huko kanisani masaa yote, umeolewa na kanisa, mume ameenda tu kanisa, na saa nyingine ulimpenda akiwa madhabahuni. Mtoe madhabahuni pa Bwana. Mwambie Bwana, mume wangu namleta mikononi mwako, ninamleta we sadaka, nisaidie Bwana nisitengwe na wewe kwa sababu ya hichi kitu. Unapotembea katika vision ya kimungu, uwe na uhakika Mungu atakutaka utoe sadaka, atakujaribu utoe vile vitu ili visije vikakutenga na uwepo wa Bwana. Musa alitakiwa atoe maisha yake dhabihu, ajitoe sadaka, akae jangwani miaka 40, Mungu amtengeneze. Unasema kwani mimi ninaweza kuwa sadaka? Unaweza kuwa sadaka. Amesema vitoeni viungo vyenu viwe dhabihu ya kumpendeza Bwana. Dhabihu ni sadaka. Karabu shakataya. Dhabihu ya kumpendeza Bwana. Mungu, ninatoa mwili wangu, ninautoa mikononi mwako. Ndio maana Yesu akasema hivi, atakaye kuiponya nafsi yake ataipoteza. Kwamba ili uweze kuiponya nafsi yako kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwa ajili ya kile kitu Bwana anataka ufanye, ni lazima ukitoe kwanza madhabahuni, uitoe nafsi yako, uiteketeze. Ndio maana saa nyingine unaambiwa, saa nyingine unahitaji kukaa kwenye maombi muda mrefu, unahitaji kufunga, unaiteketeza nafsi, unaitoa sadaka, unainyamazisha nafsi, unaiambia nafsi, sikia neno la Bwana. Oh, nikiwa hapa duniani mimi ninaishi na Kristo. Oh, mwili wangu ambao ndio umeibeba nafsi na roho, sikia neno la Bwana, ninakunyamazisha kelele zako, ninakutoa kwa dhabihu ya kumpendeza Bwana. Sitamani mwili huu ambao ni kopo liweze kunitenga na Bwana, kwa sababu neno linasema ya kwamba mwili hauna mpango wa kwenda mbinguni. Anasema ya kwamba mwili unafuata ile sheria ya dhambi na mauti, lakini roho inafuata sheria ya uzima kwenye Warumi. Sasa ili uweze kushinda, uweze kutembea kwenye maono ya kimungu, ili uweze kutumikia ile shauri la Bwana, ni lazima ifike mahali ushinde mwili. Ndio maana nakwambia utajaribiwa. Kuna saa mwili utatakiwa uombe, mwili hautaki. Roho inasema omba Lydia, omba John, omba, omba, kuna vita iko mbele yako. Mwili unasema hapana, sasa hivi natakiwa nilale, sasa hivi natakiwa nile. Unaambiwa funga, kwanza natakiwa nile kidogo nishibe, kwanza nitapata vidonda, kwanza hivi na hivi na hivi. Mwili unakupa excuse nyingi. Unatakiwa uende kwenye maombi, mwili unakataa. Usemeshe mwili, mwambie ninakutoa dhabihu takatifu impendezayo Bwana mikononi mwa Bwana. Ninanyamazisha kelele zote, najitoa sadaka ya kuteketezwa. Unaposema vile, nafsi inafinyangwa, inatengenezwa kiasi kwamba ukishatoka hapo wewe ni chombo kiteule cha Bwana. Isaka aliyetoka pale kwenye madhabahu alikuwa ni Isaka mwingine kabisa. Ni Isaka ambaye alimfanya Ibrahim awe baba wa mataifa. Mungu anataka umtegemee kwa 100%. Ndio maana alimwambia Ibrahim amtoe Isaka. Mungu anaweza akakupa baraka kidogo, afu ile baraka ukaanza kuitegemea. Unapotembea kwenye kusudi la Bwana, Baraka zinapoanza kufunguliwa kidogo kidogo. Halo, baraka zinapoanza kufunguliwa kidogo kidogo, chunga sana zisikutoe kwenye uwepo wa Bwana. Zisikutoe uweponi mwa Bwana. Na ndio maana Mungu atakutaka utoe vitu. Haleluya. Atakwambia toa. Nataka nikupeleke msimu mwingine, nipe kiwanja chako. Unasema Mungu sana na kiwanja hiki kimoja tu nitafanyaje? Toa. Ibrahim alipotaka kupelekwa kwenye msimu mwingine alipotoa Isaka. Kabla hata hajampata Isaka alikuwa anatoa ng'ombe kwenye madhabahu. Lakini alipotaka kupelekwa kwenye yale maono makubwa zaidi ya Isaka kuanza kuzaa. Kumbuka Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka alizaa mapacha anaitwa Yakobo na Esau. Afu Yakobo alikuja kuzaa taifa la Israeli. Hello. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukupromoti utatakiwa kutoa. Na wapendwa wengi mnisamee naongea hiki kitu. Wapendwa wengi ni wagumu kutoa. Wako watu wanatoa lakini wengi ni wagumu kutoa. Ikifika sala la utoaji watu wanaangalia chini hivi. Hauwezi kusogea mbele pasipo kutoa. Hata Isaka alitolewa ndipo Ibrahim akaanza kuona mataifa yanazaliwa. Karabo shakataya mandarabosika. Oh, anasema Ibrahim utakuwa baba wa mataifa. Unakuwaje? Nenda kamtoe mwanao Isaka. Oh, ilikuwa ni ufunuo wa kipekee. Yesu alitolewa na Mungu, alikuwa ni mwana pekee wa Bwana. Mungu anamtoa anasema ninataka kuinunua dunia nzima. Oh, alikuwa amefanya agano na Israeli, lakini nataka kuwafikiria mataifa. Ninafanyaje? Ninamtoa mwanangu mwana wa pekee Yesu aende akamwage damu yake pale msalabani. Kila anayeamini katika dunia atakuwa mzao wangu. Rabo shakataya. Ukisoma Galatia 3:13 hadi 14 anasema kwamba Kristo alifanyika laana ili kwamba sisi tusio wa Ibrahim, sisi tusio wa Israel tufanyike baraka. Anasema alifanyika laana ili kwamba wale ambao wanaenda muamini Kristo wapokee baraka ya Ibrahim. Kwa hiyo hata Mungu alipotaka kuexpand pendo lake kwa wanadamu wa dunia nzima, alimtoa mwana wake wa pekee. Wewe ni nani unataka kukua viwango vingine? Unataka Mungu akusemeshe katika shauri lake. Unataka Mungu atembee na wewe katika maono makubwa. Inapofika saa ya kutoa unaanza kujikagua kagua. Inapofika saa ya kutoa unafumba macho na masikio kama vile hayakuhusu. Rika shanda rabakuria, ndio unaniambia una sadaka ya kutoa sijui fedha. Nenda mbele za Bwana, una professional yako ambao umeisomea. Nenda kanisani katoe sadaka hata ya kufanya usafi kama ni usafi. Nenda katoe sadaka hata ya kufundisha Sunday school kama wewe ni mwalimu wa watoto. Nenda katoe sadaka hata ya kupangusa mabenchi. Oh, ziko huduma mbalimbali zinatafuta watu ambao kutembea nao. Nenda tafuta ile huduma Mungu anakusemesha. Panda mbegu. Kwa sababu gani? Oh, hakuna mazao bila kupanda. Anasema katika Wakorintho wa pili mlango ule wa 9 mstari wa 10 na kuendelea, yeye ampae mbegu mwenye kupanda atazidisha mazao ya haki yenu. Karabasakata ya mandoroboshaka. Na kadiri watu wanavyomtukuza Bwana kupitia ile mbegu uliyopanda, uwe na uhakika na wewe unaenda kuinuliwa. Unataka kwenda viwango vingine, unataka kumtumikia Mungu. Hata Musa alipotaka kutumika effectively, alienda, alitolewa sadaka, akakaa jangwani miaka 40, akafundishwa kule, alitolewa dhabihu takatifu ya kumpendeza Bwana, akafundishwa, akakaa mahali pa utulivu, alitolewa sadaka, alijitoa. Mungu alimpeleka mafichoni akajitoa ili aweze kufanya vizuri. Naongea na mtu ambaye Mungu amekupa huduma. Kandarabushaka. Amekupa huduma ya kumtumikia Bwana kwenye kitu chochote, yamkini umepewa kama mimi ninavyohubiri, au ni mchungaji, au ni mwalimu. If you want to go higher, ni lazima ujitoe mazima mazima. Ni lazima utoe muda wa kumsikiliza Bwana. Ni lazima utoe mwili wako uwe dhabihu ya kumpendeza Bwana. Ni lazima utoe muda. Unataka kufanya vikubwa, unataka kugusa maisha ya watu, lakini hutaki kuwekeza, hutaki kutoa muda wako wote kwa Bwana. Mungu hataki umpe sehemu, anataka umpe vyote. Hata Yesu alikuwa anakaa nyikani muda mrefu. Alikuwa anaacha usingizi saa 9, saa 10 usiku, anaenda nyikani, anaenda kuomba.
Kandarabushakaria maseke rikarabusika, anaenda kumwomba Bwana, anamwambia Mungu, nisaidie kutembea katika vision ulionipa. Umenipa vision ya kwenda kuokoa ulimwengu. Oh, siwezi kuokoa kwa kwenda kikawaida. Unapoanza kutumikia shauri la Bwana, Mungu atataka utoe, na kutoa ni pamoja na muda wako, ni pamoja na kukaa chini kufundishwa, ni pamoja na kukaa chini kwenye maombi, ni pamoja na kuwa tayari kusikiliza. Rabo shanta basikiriando robo seketaya karabosha. Saa ingine atakutaka uache kila kitu umsikilize. Saa ingine atakutaka uache kila kitu umsikilize. Wako wapi watu ambao Mungu anataka kuwatumia na amewasemesha, lakini hauko tayari? Umekaa unaangalia, unasema nitaishije, nitaendaje? Ongea na Bwana, mwambie Bwana nisaidie, fungua macho yangu, fungua macho yangu nipate kuona namna ya kutembea. Rabo siki rimando robo sika. Mwingine umekaa kwenye hiyo kazi, ni mahali ambako Mungu anataka utumike, professional yako aloweka ndani yako na wito aloweka ndani yako wa kutumika kwa viwango vya juu kabisa. Umekutana na changamoto, unataka uondoke, unataka uondoke kama Ibrahim ambavyo na yeye alifika mahali mke wake amwambia zana kijakazi hatutapata mtoto. Unataka uondoke, uquit. Bado inahitajika hiyo professional kwenye hiyo ofisi, bado uongozi wako unatakiwa kwenye hicho kitu Mungu alichokupa kuongoza. Kuna hicho kitu Mungu amekwambia ufanye, bado unahitajika pale. Jitoe sadaka. Jitoe sadaka, usiseme hawanilipi vizuri. Wewe jitoe sadaka uone kama Bwana atakuinua. Atakufungulia mito zaidi ya mmoja. Wakati Adamu anaumbwa, anasema kulikuwa na mito sijui ni mitatu au ni minne. Kwenye Ufunuo anasema iko mito ambayo kila mwezi inatiririsha maji na miti iliyopandwa pembeni yake inazaa matunda kila mwezi. Unaweza ukatoa huku leo ofisini kwako profession yako kwa kiwango cha juu, ukawasaidia wengine. Mungu akakufungulia njia nyingine kule ya kupata kipato. Mungu akakufungulia baraka nyingine na kuambia akakupata uzima, uumwi, hufanyi nini. Fedha unaoipata anakupa kuitembeza katika misingi ambayo utajikuta unafanikiwa mapema sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri unavyokuwa mwaminifu kumtii Mungu, Mungu ataendelea kukuinua. Hii ni habari ya Ibrahim kwenye ile Mwanzo 22 tuliosoma. Anaambiwa kamtoe mwanao wa pekee. Vision ya Mungu juu ya Ibrahim ni kumfanya kuwa taifa kubwa. Na siwezi kukufanya kuwa taifa kubwa kabla hujatoa huyo ulimweka moyoni. Anapoenda kumtoa, tukisoma Mwanzo 22:15-18, kuna kitu hapo nataka ukione. Mwanzo 22:15-18. Neno linasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Mstari wa 17, katika kukubariki, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Mstari wa 18 anasema, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umeitii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Umeitii sauti yangu. Kadiri unavyoitii sauti ya Bwana, ndivyo na Bwana anavyokubariki. Ndivyo na Bwana ataruhusu lile shauri aloweka ndani yako lianze kudhihirika waziwazi. Watu tunasemeshwa, unasemeshwa, umekuwa unamwomba Mungu sana kitu fulani, anakuambia fanya hivi, hutaki kutake action. Lakini kila siku unaenda na ombi lile lile. Ibrahim alipoambiwa toka nchi ya babako Harani, nenda kule na kukupeleka Kanaani, alitii akatoka. Kutii, neno linaniambia katika Samuel wa kwanza mlango ule wa 15 ya kwamba kutii ni bora kuliko sadaka. Kuna mtu anaambiwa fanya hiki hafanyi, lakini anaenda kutoa sadaka akifikiri sadaka ndo itamhonga Mungu. Mungu wetu haongwi na sadaka, kwa sababu vitu vyote, hata wewe ni mali yake, vitu vyote duniani ni vya kwake na mbinguni ni vya kwake. Haumhongi Mungu kwa sadaka. Kutii, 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 obedience ni kitu kikubwa kuliko sadaka yako.
Tii, alafu toa na hiyo sadaka yako uone Bwana atakavyofanya. Samuel anamwambia Sauli, Sauli, uliambiwa uende ukateketeze Waamaleki wote, usibakishe kitu. We Sauli umeenda umeteketeza, lakini umebakiza mfalme Agagi, umemleta na mmechukua na vitu vya madhabahuni mmeleta. Anamwambia ukutii sauti ya Bwana. Sauli anamwambia tulichukua ili tuje tutoe sadaka. Anamwambia utii ni bora kuliko sadaka. Mtu wa Mungu, umesemeshwa na Bwana. Umesemeshwa na Bwana. Tii. Mungu atusaidie, atupe roho ya utii ndani yetu. Tutii vile vitu tunaambiwa. Ibrahim alipoambiwa mtoe mwana wako wa pekee, alipomtoa ndipo alipoona yule mtoto akianza kuwa multiplied na kuwa taifa. Ndipo tunapoona Isaka anakuja kuzaa mapacha. Ndani ya hao mapacha tunampata Esau ambaye naye anakuwa na uzao wake. Tunampata Yakobo ambaye anazaa taifa teule la Bwana, taifa la Israel. Karabushakataya. Kutoka Ibrahim mwenye mtoto mmoja na Sara, tunaona Yakobo mwenye watoto 12 na wengine wa kike hawajasemwa. Tunaona uzao wa taifa la Israel unainuka. Raboshaka. Utii. Yesu asifiwe sana. Mungu, mimi kila siku naomba, Mungu sijibiwi, Mungu hivi na hivi. Amekwambia vingapi utii hujatii? Amekwambia uanzishe vitu vingapi? Mtu analia, Mungu mimi sina biashara. Mungu anakwambia anza na hiki hapa. Unaanza kuwaza, unaanza kuangalia riski, unaanza kuangalia namna ambavyo wengine walifanya wakapotea. Unaanza kuangalia namna ambavyo utakuwa unaumia. Unaanza kuangalia, unaanza kujionea huruma kabla hujaanza. Rabo shakandarabasika. Tii kile kitu ambacho Mungu alisema. Mwingine anaanza akasema, mbona maono Mungu anaonipa ni makubwa sana? Mbona mimi hapa nilipo sina fedha? Mbona sina watu? Nitaendaje kuambia watu kwamba nataka kufanya hiki kitu? Tii. Tii, ingiza mguu wako. Mwambie Bwana nipe kuanza kuchukua hatua. Neno linaambia katika Zaburi 37:23 ya kwamba hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana. Hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana, na Bwana aipenda njia yake. Haiwezi kuimarishwa hatua kabla hujachukua hatua. Ni lazima kwanza uanze na hatua moja. Ukishaanza na hatua moja, ukakanyaga ya pili, Mungu anaanza kuangalia yale mahitaji ulionayo kwenye zile hatua unazoziendea. Oh, amekusemesha sijui anzisha sijui ni shule. Oh, unasema sina mtaji. Anakuambia mbona hapa kwenye nyumba yako kuna vyumba viwili, unaweza ukawa unaita wale watoto wa majirani zako ukawafundisha. Chukua hatua, waite kwanza. Oh, unavowaita wale watoto wanakuja, wanakuta una kipawa kikubwa cha kuwafundisha. Unapowafundisha, unashangaa wale wazazi wanaanza kuambiana na jirani mwingine na jirani mwingine wanaletwa. Ghafla unaona vile vyumba vimekuwa vikubwa havitoshi. Mungu anakuambia sasa unaweza uka-expand, unaweza ukatoka nje. Oh, Mungu sina fedha. Anakuambia kwa sababu ulishachukua hatua yako, mabenki ziko sijui nini nini za kifedha, unaweza ukaandika project right up wakakupa fedha. Oh, unaanza kuchukua hatua, lakini Mungu hawezi kuguide your steps mahali ambako hujachukua hatua. Anasema Waswahili wanasema hatua moja huwa inaanzisha hatua nyingine. Kwa hiyo unapoanza hatua ya kwanza ya utii, ukaanza kufanyia kazi kile ambacho Mungu amekupa, ndivyo hivyo ata accelerate steps zako, ndivyo hivyo atazirahisisha steps zako. Karabashata basikiriandorobosika riko robosaka. Naongea hapa na mtu mmoja. Chukua mfano wa wanariadha. Oh, kile kipenga kinapolia, wanzo kabla akijalia unakuta wamepiga magoti wote chini, mguu mmoja huko mbele, mguu mwingine huko nyuma. Kiki, unaona wanaanza kuchukua hatua moja baada ya nyingine, wanakimbia. Wale wa mbio ndefu, ngoja tuende na wale wa mbio ndefu. Wale wa mbio ndefu wanapoanza, anaanza kidogo kidogo, rabo shakataya, anaanza kidogo kidogo. Mimi sijui kama uliwahi kukimbia, nilikimbia nikiwa primary. Wale walimu wanakuambia anza taratibu, anza taratibu, kimbia kidogo kidogo, huku ukiwa unakusanya pumzi, unakusanya pumzi, ukiwa umebakiza zile raundi mbili za mwisho, rabo saka, unaanza kuchochea, unachochea, unachochea. Nataka niongee na mtu mmoja ya kwamba Mungu anabariki watu ambao wameanza hatua, hatua, hatua. Kadiri unavyoendelea kwenda mbele, Mungu ana accelerate hatua zako. Ukimkuta yule anaokimbia mbio za mita 10,000 sijui, utakuta ile raundi ya pili kutoka mwisho ndipo anapoanza kuchochea. Sasa yule ambaye alikuwa hajui akaanza na nguvu mwanzoni, ghafla pumzi inapungua, anashangaa yule wa mwisho amekuwa wa kwanza. Naongea na nani hapa, mtu wa Mungu? Kutembea kwenye vision, you need to take steps. Hata Musa tutakuja kuona, nafikiri Mungu akitupa kipindi kingine, aliambiwa geuka. Geuka Musa.
Hamna namna ambavyo Mungu anaweza kaanza kukutumia kabla hujageuka. Unapogeuka ni kwamba unaanza kuchukua hatua. Natoka mrengo niliokuwa nao naingia mrengo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda mbele za Bwana, watu wa Mungu, tutaomba kwa dakika chache. Tutaomba Mungu akupe roho ya kutii na kuchukua hatua. Utii na kuchukua hatua. Musa alipoambiwa geuka, alipogeuka, alipotii akageuka, ndipo Mungu alipoanza kuongea. Ibrahimu alipoambiwa ondoka Harani, nenda Kanaani, alipotii akaondoka, ndipo Mungu alianza kuongea. Ibrahimu alipoambiwa mtoe mwanao wa pekee, alipotii akamchukua Isaka akaenda naye kujenga madhabahu amtoe, ndipo Mungu alipomtamkia kwamba hakika ninaapa, ninaapa kwa nafsi yangu. Ukisoma kwenye Mwanzo 12, Mungu alikuwa hajaapa, alimwambia tutoka kwenye nchi ya baba yako, ninaenda kukubariki na kufanya kuwa taifa kubwa. Lakini alipotii kumtoa mwanae mpendwa pale kwenye madhabahu, Mungu anasema ninaapa kwa nafsi yangu, katika kukubariki nitakubariki. Anasema na jamaa za dunia yote watajibarikia kupitia wewe. Nenda mbele za Bwana, omba utii, omba utii, omba utii, omba utii. Haleluya. Omba utii. Karabu shata rabasika. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ribo shata basaka riando. Watoto wako e Bwana, tuko mbele zako. Tunaomba neema yako iwe juu yetu. Tunaomba toba pale ulipotusemesha mambo kadha wa kadha na tukuyafanyia kazi e Bwana. Umetusemesha Bwana kwa habari ya kukutumikia wewe. Wengine umewasemesha kwa habari ya ofisi wanazofanya kazi. Utii umekuwa ni mdogo Bwana, rabo shaka, na adui amepata nafasi ya kuachilia roho ya mkwamo, kwa sababu Bwana tumemfungulia nafasi kwa kutokutii. Robo shaka taya rapa kuri, hatukutaka kutii, hatukutaka kuchukua hatua. Tunaomba Bwana mchana wa leo utusaidie watoto wako kutii, kutii sauti yako, kutii maagizo yako, kutii shauri lako, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya dada yule, kwa ajili ya mama yule, kwa ajili ya baba yule ambaye Bwana umemsemesha mara kadha wa kadha achukue hatua lakini hajachukua hatua. Achilia utii ndani yake, roho ya kutii Bwana, roho ya kukubali, ya kusikiliza, roho ya kusikiliza na kutii na kuchukua hatua. Tusaidie kuchukua hatua Bwana, pale unapotusemesha tuchukue hatua, tusikae tu katika maneno. Oh, ukakasirika ukaanza kuchukua yale maono kwa hapo wengine. Tusaidie kutii Bwana, katika jina la Yesu. Tunakataa roho za ukaidi, roho za kiburi, roho za kuasi katika jina la Yesu. Karabasakataya ropo sikiribo saka koria masika. Umesema kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi Bwana. Tusaidie tusiasi yale maono ya mbinguni, kama Paulo anavyosema ya kwamba hakuyaasi maono ya mbinguni. Yale maono ulioweka ndani yetu tusiasi Bwana, katika jina la Yesu, ili ukajitwalie utukufu, ukajitwalie utukufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninaomba kwa ajili ya mama huyo uliyemsemesha na baba huyo na dada huyo na kaka huyo aweze kuchukua hatua. Na achilia damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, katika miguu yake ya ndani. Achilia utayari Bwana wa kufanya kile ambacho umemtaka akifanye kwa nguvu ya Roho yako Mtakatifu. Afanywe imara upya, afanywe imara na upya katika utu wa ndani, atumike katika shauri lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu ambaye umekuwa unatufuatilia katika kipindi hiki cha Lunch Hour. Namshukuru Mungu kwa neema aliyotupa mchana wa leo na neema aliyokupa wewe kuweza kufuatilia. Ninaamini kuna mahali tunavuka, kuna mahali unavuka. Endelea kulifanyia kazi neno ulilosikia, lakini kumbuka pia kuomba. Na nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kutazama YouTube channel yetu, au umekuwa unatazama lakini hujasubscribe, kumbuka kusubscribe na kubonyeza kile kitufe cha kengele ili pindi tunapokuwa na vipindi tunaporusha uweze kupata notification ili uweze kujifunza na kusonga mbele. Na nikukumbukishe pia kushare link yetu kwa watu mbalimbali ili tuweze kuwafikia watu wengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Nikukumbushe kwamba leo usiku tutakuwa na kipindi cha Ndimi za Moto, maombi ya kunena kwa lugha kuanzia saa 3 mpaka saa 5 usiku. Mungu akupe neema ya kuweza kufuatilia. Lakini Rehoboth Online Radio tunaendelea na vipindi mbalimbali na saa 11 tutakuwa na kipindi cha ibada ya wanawake. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema wenye furaha, amani na ushindi. Amen.